Ya Rasul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-khalqa wa abrazahum min al-adami ila al-wujud wa arsala lahum ar-rusula mubashirina wa mundhirin wa farada alayhim fara'idha wa amarahum biadaiha la siyama as-salawatul khams allati faradaha Allah ta'ala min fawqi as-samawati wa hiya afdalu arkani al-islam ba'da ash-shahadatayn. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bil kitabil aziz alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathiran ila yaumi yub'athun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu katika imani, hawakupata waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana jambo lilokuwa bora na lenye manufaa ndani yake kama kuhusiana katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo bora, ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana kwa waja wakikumbushana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla ya yote, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuhusieni na vile vile kujihusia mimi mwenyewe katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatupasa tujipambe na sifa ya uchamungu, kwa sababu sifa ya uchamungu ndiyo sifa ambayo itakayokufanya wewe uwe ni mwenye kufaulu katika ulimwengu huu, fi dunia wal akhirah, duniani na akhera. Utafaulu pale ambapo utakapojipamba na sifa ya uchamungu. Kinyume na hapo hautoweza kufaulu. Na tukisema takwa ni nini, au mtu kuwa mcha Mungu anatakiwa awe katika hali gani? Ni wakina nani hao wacha Mungu? Tunaambiwa wacha Mungu ni wale ambao yakhafuna rabbahum wa ya'maluna salihan, wanaomhofia Mola wao kwa kuteleza kuingia katika mambo ambayo Allah amewakataza, ikiwemo zina, pombe na mengineyo ambayo Allah ametukataza. Hao ndio wacha Mungu wanaofia kuingia katika mambo kama haya. Wayamaluna salihan, na wakawa wanafanya mema yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wayafanye. Hao ndio wacha Mungu, au hiyo ndio sifa ya mtu kuwa na takwa. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratu Nabai aya ya 31, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema katika Suratu Nabai kuelezea namna wacha Mungu walivyofaulu katika huu ulimwengu, inna lilmuttaqina mafazan. Allah anasema maneno haya kwamba hakika kwa wacha Mungu ndio kuna kufaulu. Hakuna aliyefaulu kama ambaye hakujipamba na sifa ya uchamungu. Sifa ya uchamungu ukijipamba nayo ukawa unamuogopa Mola wako kwa kuepukana na yale aliyokukataza, ukafanya matendo mema, basi wewe ndiyo umefaulu. Ndio Allah akasema inna lilmuttaqina mafazan, hakika kufaulu ni kuna kustahiki kwa kuna wastahiki wacha Mungu.
Wacha Mungu ndio wanaostahiki kufaulu katika maisha haya na huko kesho tunapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana al-aqibatu al-hasana al-mahmuda allati hiya dukhulul janna lilmuttaqina, mwisho mwema ambao wenye kusifiwa vizuri, ambao mwisho mwema huo ni kuingia peponi, ni kwa ajili ya wacha Mungu. Wacha Mungu ndio ambao wamepata sifa ya kufaulu kwenda kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndio kufaulu. Asikongopee mtu kusema kwamba mimi nimefaulu eti kisa na majumba, magari, sijui nini, bado hujafaulu. Kufaulu ni kujipamba na sifa ya uchamungu. Yakhafuna rabbahum wa ya'maluna salihan, wanaomuogopa Mola wao na wakafanya matendo mema, hao ndio wamefaulu kiuhakika duniani na akhera. Kinyume na hapo, hata kama uwe vipi, uishi maisha gani, bado haujafaulu katika haya maisha. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Maryam aya ya 62 anasema katika kuelezea neema ambazo watakazopata wacha Mungu, Allah anasema katika sura Maryam, la yasma'una fiha lahwan, wacha Mungu watakapokuwa wameingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kufaulu, kuingia peponi ndio kufaulu. Sasa watakapoingia peponi wacha Mungu, Allah anasema la yasmauna fiha lahwan, hawatosikia wacha Mungu wakiwa ndani ya pepo lahwan, hawatosikia lahwan. Lahwan kwa maana hawatosikia batilan wa fuhshan wa fudhulan minal kalami, hawatosikia batili ya aina yoyote. Vile vile hawatosikia fuhshan, maneno machafu machafu kama ilivyo duniani, na wala hawatosikia fudhula minal kalami, maneno ya ziada ambayo hayana faida yoyote. Kwa maana itakuwa ni amani juu ya amani, tofauti na hapa duniani mtu anazungumza kiasi cha kwamba hana cha kuzungumza, anaongea uongo, anapiga porojo na mengineyo, matusi na mengineyo, ghasia ghasia. Sasa atakayeingia peponi au atakaoingia peponi hawatosikia ndani ya pepo isipokuwa watasikia salama, illa salaman, isipokuwa ni amani juu ya amani. Vile vile miongoni mwa mufasirina waliofasiri aya hii hapa, Allah aliposema illa salaman, isipokuwa amani, ndio kitu ambacho watakachosikia watu watakapokuwa peponi. Wakasema illa salama minal malaikati alaihim, isipokuwa watasikia amani inayotoka kwa malaika juu yao. Kwa maana malaika watawatakia amani watu wakiwa peponi, wacha Mungu watatakiwa amani na malaika. Akasema au min ba'dihim ala ba'd, au wao kwa wao watatakiana amani, kwa maana hawatotishana tishana, hawatotukanana na wala hatufanya kitu chochote ambacho kitachompelekea mmoja wao kumuudhi mwingine. Hiyo ndiyo amani ambayo watu wakiwa peponi watakutana nayo. Vile vile Allah subhana katika hii sura Maryam akaendelea kwa kusema wala hum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na vile vile watapata wao watu wa peponi hao riziki zao ndani ya hiyo pepo, bukratan wa ashiya, asubuhi na jioni. Na asubuhi na jioni hii inayokusudiwa hapa sio asubuhi na jioni kama ilivyo duniani, hapana, kwa kiasi cha asubuhi na jioni ambayo tunayoishi nayo duniani, kwa sababu tunaambiwa kwamba innal yawma fil janna ka ayami dunia, yani hakika siku ambayo ipo peponi laisa ka ayami dunia, si kama siku ya duniani. Kwa maana tunaambiwa kwamba peponi hakuna usiku wala mchana. Kwa maana yake Allah aliposema kwamba wala hum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya, haina maana kwamba asubuhi na jioni watu wakiwa peponi watakuwa wanapata riziki. Hapana, haipo hivyo, haitokuwa hivyo. Vile vile Imepokelewa athari katika baadhi ya salafu waliopita, wema waliotangulia, ambayo inasema innal yauma fi jahannama bi alfi sana, hakika siku moja ya peponi ya motoni ni kwa miaka 1000. Siku moja ya motoni ni kwa miaka 1000. Sasa ikiwa siku moja ya motoni ni kwa miaka 1000, sikwambii peponi itakuwaje? Kwa maana hakutokuwa na usiku wala mchana. Na hilo wamelithibitisha baadhi ya ulama kwa kusema kwamba laisa fil janna lailun wala naharu, hapana peponi usiku wala mchana. Ndani ya pepo hakutokuwa na usiku wala hakutokuwa na mchana. Wa inama hum fi nurin wa dhawin abada, hakika si vinginevyo hao wacha Mungu watakaoruzukiwa na Allah kupata pepo, wakiwa ndani ya pepo watakuwa katika nuru na mwangaza milele, kwa maana watapata nuru juu ya nuru, hawatoweza kuona mchana wala usiku. Ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala hum rizquhum fiha bukratan wa ashiyan, na wataruzukiwa wao watu wa peponi wakiwa peponi asubuhi na jioni watapata riziki zao, kwa maana haitokuwa unaingia usiku na mchana watu wakiwa peponi. Pepo ina sifa nyingi, pepo ina sifa nyingi kiasi cha kwamba hata kama tutasema tuzungumze bado haitotosha kwa sifa ambazo zilizo peponi, kwa sababu tunaambiwa kwamba neema zilizo peponi ni neema ambazo la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar, yani hakuna sikio halijawahi kusikia neema zilizo peponi. Usikie utakavyosikia bado sikio halijasikia neema ambazo zipo peponi, wala jicho lione litakavyoona maisha ya duniani hapa, uzuri wowote jicho litakaloona bado halijaona neema ambazo zitakazopatikana peponi. Na vile vile haijawahi kupita fikra katika moyo wa mtu kwamba pepo ipo hivi, fikra yake ikapatia. Hii ni kuonesha kwamba neema za peponi anazijua yule ambaye atakayejaliwa au atakayeruzukiwa kuingia peponi. Kikubwa tujipambe na sifa ya uchamungu ili tuweze kufaidika na hizo neema ambazo Allah ameziandaa juu ya wachamungu. Allah akaendelea kusema katika suratu Maryam, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo iliyosifiwa hiyo pepo hiyo ndiyo pepo ambayo nurithu min ibadina, tutakayowarithisha miongoni mwa waja wetu, man kana taqiya, wale ambao waliokuwa ni wacha Mungu, wenye kuwa na sifa ya ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao atakaoweza kuwarithisha pepo. Kinyume chake, kwa maana hakuna atakayerithishwa pepo isipokuwa ni yule ambaye mcha Mungu. Tena min ibadina, miongoni mwa waja wetu, sio wote ambao Allah atakaowaruzuku pepo. Ibn Kathir alipokuwa akitoa muradi, makusudio ya aya hii, akasema Allah anachokusudia kwamba hadhihi aljannati allati wasafna bihadhihi sifati alazima, hii pepo hii ambayo tumeisifu kwa sifa nyingi tukufu kubwa, sifa ambazo tumetoka kuzisema baadhi yake nyuma kidogo hapo, hiya allati nurithuha min ibadina almuttaqin, hiyo ndiyo pepo ambayo tutawarithisha katika miongoni mwa waja wetu wacha Mungu. Waja wacha Mungu ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawarithisha pepo yake. Ibn Kathir akaendelea kutangaza zile sifa za hao wacha Mungu watakaojipamba nazo sifa hizo wataruzukiwa pepo, akasema wahum almuti'una lillahi fi sarrai wadharrai, hao ambao watakaorithishwa pepo na Allah subhana Ni wale ambao almuti'una lillah, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fi sarai wadh-dharra, katika wakati wa furaha na madhara au wakati wa matatizo. Kuna baadhi ya watu utawaona wanajinyenyekeza kwa Allah subhana kwa sababu mtu huyo amebanika katika maisha, kwa maana maisha yake magumu, tunakuta anajisogeza kwa Allah subhana wa ta'ala. Maisha yakiwa malaini, basi anajiweka mbali na Allah. Huyu hana urithi kutoka kwa Allah wa kurithishwa pepo. Lazima uwe mcha Mungu, uwe ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala fi sarai wa dharra, katika furaha na madhara, shida, yani kipindi chote cha matatizo na furaha, basi inatakiwa uwe tayari kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo ndio Allah atakurithisha pepo. Vile vile akasema Ibn Kathir, walqadhimuna alghaidha, na wale ambao wanazizuia hasira zao, wana uwezo wa kufanya chochote, wana nguvu ya kurudisha mashambulizi kwa hali yoyote, lakini ikawa wanazuia hasira zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa nao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakaowarithisha pepo yake. Akasema walafuna anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Mtu kamfanyia maudhi, kamfanyia chochote alichomfanyia, ikawa yeye yuko tayari kumsamehe yule mtu kwa kile alichomfanyia. Mtu huyu naye Ibn Kathiri anasema atapata kurithishwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhulasatul qawl, ufupilisho wa maneno ni kwamba al-aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema siku zote unakuwa ni kwa ajili ya wacha Mungu. Mwenye kujipamba na sifa ya uchamungu basi afahamu kwamba ni lazima mwisho mwema utamthibitikia mtu huyu. Kinyume cha hapo hautoweza kupata mwisho mwema, ndugu yangu katika imani, hautoweza kupata mwisho mwema, na mafanikio ni kupata mwisho mwema. Sasa kama ukifeli katika dunia hii ukaondoka hali ya kuwa umeondoka katika mazingira mabaya, maana yake ni kwamba wewe utakuwa minal khasirin minan nadibin, utakuwa ni katika waliopata hasara, tena wenye kujuta siku ya Kiyama, majuto ambayo hayatoweza kukusaidia na kitu chochote. Kwa hiyo tujipambeni na sifa ya uchamungu ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuweze kupata matukufu ambayo yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapata mambo hayo ikiwa tutajipamba na sifa hizi. Kinyume chake tutakuwa ni wenye kujuta majuto makubwa sana, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, kuna neno linaitwa alfardhu. Alfardhu ni neno ambalo ni mashuhuri katika ndimi zetu, vile vile ni mashuhuri katika masikio yetu. Alfardhu ni nini? Tukienda kwa maana ya lugha kulitafsiri neno alfardhu, tunapata kwamba hili neno linatafsirika kwa maana ya allazim, jambo la lazima. Kilugha tukisema neno alfardhu, tuna maana kwamba alfardhu ni jambo ambalo linatafsirika kwa maana ya allazim, jambo la lazima, ndio maana ya alfardhu. Vile vile tukiangalia katika istilahan, makubaliano ya wanawazuoni kulitafsiri neno alfardhu, tunalipata neno hili linatafsirika kwa maana huwa ahadul ahkami shar'iyya. Neno alfardhu ni moja ya hukumu za kisheria. Tukisema alfardhu, tuna maana tumefungamanisha na moja katika hukumu ya kisheria katika sheria yetu ya Uislamu. Katika sheria ya Uislamu kuna hukumu ya mambo kama saba. Katika hayo mambo saba hayo, mojawapo ni hili neno linaloitwa alfardhu, na maana yake neno alfardhu huwa alladhi yuthabu ala fi'lihi, ni jambo ambalo Anapata thawabu yule ambaye atakayeweza kulitenda jambo hilo. Ukitenda jambo la fardhi, basi fahamu kwamba thawabu zitakuthibitikia. Wa yuaqabu ala tarkihi, na atapata dhambi na kupelekea kwenda kupata adhabu mtu huyo pale ambapo atakapothubutu kuacha jambo la fardhi. Hiyo ndiyo maana ya alfardhu istilahan, kisheria Kwa makubaliano ya wanawazuoni wanasema kwamba ni jambo ambalo mtu ukilitenda jambo hilo, basi pasina shaka yoyote utapata thawabu kwa kutenda kwako jambo hilo, lakini ukiliacha kwa kuenda kinyume na jambo hilo, maana yake ni kwamba unapata dhambi na utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka katika maisha haya ya kidunia. Fardhi zipo nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi waja wake, ni nyingi sana. Alfardhu ziko nyingi sana kisheria, lakini miongoni mwa fardhi ambazo Allah Subhanahu ametufaradhishia sisi waja wake ni as-salawatul khams, swala tano. Swala tano ni moja katika fardhi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu yetu. Na ukiangalia hizi swala tano hizi ndiyo mama wa matendo yote, au ndiyo mama wa fardhi zote ambazo Allah alizofaradhisha. Swala tano tunasema ndiyo kichwa au ndiyo kiongozi wa faradhi zote ambazo Allah ametufaradhishia sisi tuzifanye faradhi hizo. Imekuja riwaya kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, riwaya ambayo anasema Abu Huraira kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kuonesha kwamba swala ndiyo mama wa faradhi zote, au swala ndiyo mama wa matendo yote ambayo anayofanya mwanadamu hapa duniani, na inahesabika hata huko unapokwenda ndiyo mama wa matendo yote, sio duniani tu peke yake, ni mama duniani na huko unapokwenda huko ni jambo la kwanza ambalo linalozingatiwa katika matendo yote ambayo mwanadamu anayoyafanya ni swala tano. Sasa imekuja riwaya kutoka kwa Abu Huraira, riwaya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika riwaya hiyo, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu, hakika jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa nalo mja siku ya Kiyama katika matendo yake yote ambayo aliyoyafanya ni swala yake. Swala ndiyo jambo la kwanza ambalo litakalozingatiwa siku ya Kiyama. Ndio maana tukasema kwamba swala tano ndiyo mama au ndiyo kiongozi wa matendo yote ambayo anayoyafanya mwanadamu. Sasa Mtume anasema hakika jambo la kwanza ambalo litakalohesabiwa siku ya Kiyama katika matendo yake mtu ni swala yake. Baada ya kuwa umeangaliwa katika shahada ukaonekana shahada zako hazina mushkil, kwa maana shahada zako zimekamilika, shahada mbili. Kitendo cha pili au jambo la pili litakalotazamwa katika matendo ni ibada ya swala tano. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusema kwamba jambo la kwanza litakalozingatiwa na kuangaliwa siku ya Kiyama na kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala, akasema fa in salahat, ikiwa swala itatengenezeka vizuri ikatengamaa vizuri swala tano, basi faqad aflaha wa anjaha, hakika bila shaka mtu huyo atakuwa amefaulu, vile vile atakuwa ameokoka siku ya Kiyama. Ikiwa swala itatengamaa vizuri, basi pasina shaka yoyote faqad aflaha wa anjaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mtu huyo atakuwa amefaulu, vile vile atakuwa ameokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea kusema wa in fasadat, na ikiwa swala itaharibika, imeangaliwa swala ambayo ndio tendo la kwanza kutazamwa siku ya Kiyama, likakutwa lina makosa, lina mapungufu, Au swala ina mapungufu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia faqad khaba wa khasira, hakika mtu huyo atakuwa amefeli na atakuwa amepata hasara kwa sababu ya kutokutengamaa vizuri swala yake. Baada ya kuzungumza maneno haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in intaqadha min faridhatihi, ikiwa fa intaqadha min faridhatihi shay'un, ikiwa kimeharibika katika ile faradhi yake ile ambayo ni swala yake, kitu chochote imeangaliwa swala, baada ya kuangaliwa ikakutwa ndani yake ina mapungufu mapungufu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia qala rabbu, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuwaambia malaika, baada ya kuichunguza ile swala akaona kwamba ina mapungufu mapungufu, qala rabbu lil malaika, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia malaika wake. Allah atasemaje? Undhuru hal li'abdi min tatawwu'in, tazameni, je, kwa mja wangu kuna sunna yoyote ambayo aliyojitolea? Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika wake au atawaamrisha malaika watazame kwa huyo mja huyo, kwa sababu swala ndio kitu cha kwanza na ishaonekana ina mapungufu ndani yake. Allah atatoa amri kuambia malaika, tazameni katika mambo yake aliyojitolea tolea kuachana na swala, je, ana chochote ambacho alichokifanya? Kwa maana itaanza kuchunguzwa sasa mitatawuin, kwa maana itaanza kuchunguzwa kablia, baadia, tahajjudi, swala za usiku na mambo mengi na swala mbalimbali za kujitolea, zote zitachunguzwa. Ikionekana kwamba kuna swala ya sunna, basi itachukuliwa ile swala ya sunna na kukavishwa pale katika swala yako ya faradhi, ili iwe ni kama ni kafara ya yale mapungufu yaliyopatikana katika ile swala yako ya faradhi. Sasa ikiwa kama hauna sunna yoyote unayoifanya wewe, ukaridhika na ibada ya swala tano, kuona kwamba ushajitosheleza, swala yako imekamilika, hauna haja ya kuongeza sunna yoyote ya kablia, baadia, swala za usiku, huna mpango, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakunu sairu a'malihi ala hadha, yatakuwa baki ya yale matendo yake aliyoyafanya kama hivi. Kwa maana ishaonekana hauna sunna yoyote, itaangaliwa funga za kujitolea, imeangaliwa funga haupo, itaangaliwa sadaka vile vile haupo, sijui matendo ya mengineyo mengineyo, matendo ya kheri. Kila ukiangaliwa hauna kheri yoyote uliyoifanya zaidi ya swala tano, alafu hizo swala tano zishaonekana zina mapungufu, kwa maana wewe ndio utaingia katika ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa infasadati, basi khaba wa khasira. Na ikiwa swala yake itakuwa ina mapungufu, kila kinachoangaliwa hakipatikani, basi wewe utakuwa umefeli na utakuwa umepata hasara kwa kuto kuzingatia haya ambayo tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika faida ambazo wanawazuoni wametupatia juu ya hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakatuambia kwamba ndani yake kuna faida nyingi sana zinazopatikana pale ambapo mtu atakapokuwa amelegalega au atakapokuwa amefaulu katika sehemu kama hii ya kuchunguza swala yake ikaonekana na makosa au imekamilika. Miongoni mwa faida tunazozipata katika hadithi hii, wanazuoni wanatuambia kwamba ya kwanza, alhathu ala intiqani alfaraidhi. Hadithi inatupa faida ya kutuonesha kwamba inatuhimiza juu ya kuzifanya vizuri faradhi zetu. Ibada zetu za swala tano inatakiwa tujitahidi kuzichunga vizuri.
Yaani ukiswali usiridhike kuswali ukaondoka, jaribu kuangalia kwamba hii swala yangu imeswi vizuri, nimeifanya vizuri kama vile ambavyo nimefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hapo ndio kitu cha kwanza ambacho tunachojifunza katika hadithi hii, alhathu ala intiqani alfaraidhi, mahimizo juu ya kuifanya vizuri au juu ya kuzifanya vizuri faradhi za swala tano. Lazima tuwe makini katika ibada zetu za swala tano, tusiswali kwa mazoea. Tunatakiwa tukiwa tunaswali tujitahidi kuichunguza swala yetu, tumeitekeleza vizuri kama inavyotakiwa. Kinyume na hapo, basi tungojee haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotuambia katika hii hadithi tuliyotoka kuisoma. Jambo la pili, faida tunayoipata katika hadithi hii tuliyoisoma, alhathu ala tarki mufsidatiha, inatuhimiza hii hadithi kutuhimiza juu ya kuacha yale ambayo yanayoharibu swala. Ikiwa unaswali basi jitahidi kujiepusha na yale ambayo yanayoharibu swala. Sasa kama huyajui maana yake ndio nini? Utafanya nini? Maana utakuwa unaswali hali ya kuwa hujui kinachoharibika swala, ni msiba huo. Kwa maana utakuwa unafanya mazoezi ya viungo halafu hakuna utakachoweza kufaidika nacho. Kwa kitu cha pili tunachojifunza katika hadithi hii ni kwamba alhathu ala tarki mufsidatiha, inatuhimiza juu ya kuacha yale yanayoharibu swala. Tunatakiwa tuwe makini kuyaepuka yale ambayo yatakayoweza kutuharibia swala zetu. Vile vile katika miongoni mwa faida tunazozipata katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alhathu ala ihtimami bimusahihatiha, ni kutuhimiza juu ya kuchukulia hima kwa yale ambayo yanayoisahihisha swala yetu. Kwa maana tunatakiwa tuwe na hima kuyafanya yale ambayo yatakayotusababisha sisi kuwa ni wenye kukubaliwa swala zetu. Kinyume na hapo, maana yake itakuwa khaba wa khasira, tutakuwa tumepata hasara na tumefeli kwa hizi swala zetu tunazoziswali. Kwa tuwe na hima ya kujitahidi kuangalia yale mambo ambayo yatakayoweza kutusogezea karibu khushu na kuweza kukubaliwa swala zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inatupa faida ya kutuonesha kwamba alhathu ala ikthari an-nawafili, inatuhimiza juu ya kukithirisha sunna. Isiwe unaridhika na kuswali swala ya faradhi tu na kuondoka. Inatakiwa ujihimize wewe kama wewe, kama inavyotuhimiza hadithi juu ya kuelekea ya kukithirisha kufanya ibada za sunna mbalimbali, kwa sababu tukikithirisha kufanya ibada za sunna mbalimbali itakuwa ni sababu ya kutukavia makosa yatakayoweza kupatikana katika swala zetu siku ya Kiyama. Na usiseme kwamba mimi naswali swala tano imenitosha, nimeziswali kwa ukamilifu wake. Ni jambo ambalo haliwezekani, hasa kwa zama zetu hizi. Sikwambii zama za maswahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ofa ya mtu ambaye atakayeweza kuswali vizuri bila ya kuleta mawazo yoyote katika swala yake atampa zawadi, lakini walichemka kwenye jambo hili. Ni enzi za maswahaba, hakuna shubha kama sasa hivi. Sikwambii sasa hivi shubha zimejaa, matatizo yamejaa, mambo mbalimbali ya ovyo ovyo yamejaa, alafu wewe ndio unaswali hivi, kweli utakuwa na khushu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani kuswali unaondoka kwamba swala yangu imekamilika, ni jambo ambalo la yumkin katika zama zetu, ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inatuhimiza vile vile juu ya kukithirisha kuswali swala za sunna mbalimbali, usije ukaridhika kuswali swala ya faradhi na kuondoka, kwa sababu hiyo swala yako ya faradhi ikija kuchunguzwa siku ya Kiyama haiwezi kukosekana na kasoro, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu Upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi binadamu tuna mapungufu mengi ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hizi ndio faida ambazo tumewekewa na baadhi ya wanawazuoni kuhusiana na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inayozungumzia matukio yatakayotokea siku ya Kiyama, hususan swala tano ambazo ndio itakuwa ni kitu cha kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujitahidini kuchukua tahadhari na mambo haya ili tusije tukajilaumu, kwa sababu utajiona unaswali lakini kumbe kuna kasoro kasoro zimepatikana katika swala yako na wewe haukuwa tayari kuongeza kitu cha ziada kwa ajili ya kuja kuziba zile kasoro. Ni mtihani, tutakuja kujuta ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tujitahidini katika hili, tusiwe ni wenye kuzembea katika mambo kama haya ya kheri tunayoambiwa, kwa sababu yana faida, na faida itakupatikania wewe kwa wewe mwenyewe, haitokuja kwangu mimi. Nitapata faida ikiwa mimi nitafanya kwa nafasi yangu, lakini wewe ukifanya haya, maanake faida kwamba haitonijia mimi, itakujia wewe mwenyewe, kwa sababu utafanya kwa sababu ya kuikomboa nafsi yako na siku nzito ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo swala tano ndugu zangu ni faradhi ambayo ipo katika zile faradhi ambazo zipo katika hukumu ya Uislamu. Swala tano ni moja katika zile faradhi ambazo zipo katika hukumu ya Uislamu, na tumeona kwamba swala tano ndiyo mama wa matendo yote au ndiyo mama wa faradhi zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi waja wake. Kulithibitisha hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Kwa maana kusimamisha swala tano sio jambo la khiari, ni jambo la lazima kwa kila mmoja katika Muislamu. Ukijua mimi ni Muislamu, basi tambua kwamba ishakuja amri ya kutuamrisha tuwe ni wenye kuitekeleza ibada ya swala tano. Allah anasema wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Aya hii au maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameyasema katika aya tofauti tofauti zaidi ya aya 8. Anasema wa aqimu swala, wa aqimu swala. Sasa huu ni msisitizo, tunatakiwa tuwe makini na swala zetu kuanzia katika udhu mpaka tunaingia katika kusimama kwa ajili ya Allah. Tuwe makini na hizi swala zetu na tufanye haya ambayo tumepewa katika miongoni mwa faida walizotupa wanazuoni juu ya yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kusalimika na swala yake siku ya Kiyama. Kinyume na hapo, hautoweza kunufaika na swala yako zaidi ya kwamba utapata hasara. Sasa Allah anaposema wa aqimu swala, anakusudia nini? Kwa maana simamisheni swala tano bimawaqitiha, kwa nyakati zake maalumu zilizowekwa katika sheria. Isiwe tunaswali kwa mazoea. Tusimamisheni swala tano kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka tusimamishe swala tano. Jambo hili tunalizungumza ni kwa sababu swala tano zimechukuliwa ni jambo la kawaida sana. Ndio maana mara kwa mara huwa tunakumbusha jambo la swala, swala, jamani, swala, kwa sababu ndio kitu kitakachokuwa cha kwanza kuwekwa mbele katika matendo yetu yote tunayoyafanya katika huu ulimwengu. Sasa Allah anaposema simamisheni swala, kwa maana zidumisheni swala tano kwa nyakati zake maalumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nyakati hizo juu ya hizo swala tano. Katika Suratul Maun aya namba 4 na namba 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama suila, aliulizwa anil ladhina hum an salatihim sahun, aliulizwa kuhusiana na aya hii inayosema alladhina hum an salatihim sahun. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu kwa kusema Idha'atul waqti, ni kuupoteza wakati. Ukiupoteza wakati wa swala, basi fahamu kwamba utahusika katika kipengele hichi ambacho Allah anasema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kutokana au kuepukana na swala zao ni wenye kupuuza. Utahusika katika aya hii ikiwa utakuwa wewe una desturi ya kupoteza wakati wa swala, basi fahamu kwamba katika aya hii ni lazima utahusika katika tangazo hili ambalo Allah anasema fawailul lilmusallina, ole wao, adhabu kali kwa wenye kuswali. Ikiwa utakuwa una desturi ya kupoteza wakati wa swala, basi fahamu kwamba lazima utaingia katika aya hii, na ni hatari kwa upande wetu. Allah mpaka anatupa onyo, manake ni jambo ambalo tunatakiwa tuepukane nalo, ni jambo baya, ni jambo ambalo si zuri kwa kweli. Ibn Kathir alipokuwa akiitolea maana aya hii ambayo Allah anasema alladhina hum an salatihim sahun, akaelezea mambo takriban matatu. Jambo la kwanza akasema imma sahuna an waqtiha al-awwali fayuakhirunaha ila akhirihi daiman au ghaliban. Allah anaposema alladhina hum an salatihim sahun, Ibn Kathir akasema kwamba imma kuepukana, wanapuuza kuepukana na wakati wake wa mwanzo, kisha baada ya kupuuza wakati wake wa mwanzo wanaichelewesha swala mpaka wakati wake wa mwisho, tena daiman, kwa kudumu, hali ya kudumu na jambo hilo, au ghaliban, au wanafanya hivyo kwa mara nyingi, mara nyingi wanafanya jambo hili, hawa nao watahusika, kwa maelezo ya Ibn Kathir kwamba wewe ikiwa una desturi ya kuwa wakati wa swala umeingia, imekimiwa swala, imeadhiniwa, wewe hauna mambo yoyote, hauna udhuru wowote, ikawa wewe unafanya tu mambo yako, unaacha wakati wa kwanza, wakati wa fadhila, wakati wa kwanza ulio bora, wakati wa kati na kati ule, unaenda kuiswali swala mwisho wa wakati, swala inakaribia kutoka wakati wake, wewe ndio unaswali tena, unafanya hali hii kwa kudumu, yani wewe ndio desturi yako, unadumu katika hali hii, basi fahamu kwamba utaingia katika onyo hili ambalo Allah subhana amelitoa kwetu sisi. Utakuwa wewe ni katika jumla ya ambao wanaipuuza swala. Kwa hiyo hata ukifanya kwa mara nyingi vile vile utakuwa ni mwenye kuhusika na jambo hili. Kwa hiyo ni muhimu kuchunga nyakati za swala, ule wakati wa mwanzo tusiwe ni wenye kuupoteza. Kwanza ni wakati ambao ni bora, una fadhila nyingi sana. Isije kuwa ni desturi zetu kwamba tunapoteza muda pasina udhuru wowote, ukaenda kuswali nje ya wakati au mwisho kabisa wa kutoka wakati, ikawa wewe ndio desturi yako, ni maisha yako yote unafanya hivyo, basi utakuwa wewe umeingia katika jumla ya wale ambao wanaopuuza sala. Vile vile akasema katika kauli ya pili, wa imma sahuna an adaiha bi arkaniha wa shurutiha ila alwajhi alma'mur bihi, na imma ikawa wanapuuza katika kuepukana na kuitekeleza ibada ya swala kwa zile nguzo zake zile zilizowekwa au masharti yake yaliyowekwa katika swala, katika wajhi ambao Allah ameuamrisha. Kwa maana ikawa mtu anaswali anatekeleza ibada ya swala hali ya kuwa hachungi masharti ya swala, hachungi nguzo za swala, anaswali kwa mazoea, kwa maana anaswali pengine anazijua nguzo za swala, lakini anaona kwamba ni jambo tu la kawaida la kupuuzia puuzia, au anaona tu kwamba ndio mazoea, nimezaliwa nimeona kwamba wenzangu wanaswali na mimi ndio hivyo hivyo, basi twende hivyo hivyo. Huyu naye atahusika katika kipengele hiki, akawa anapuuza kutoa nje ya kutekeleza kwake ibada ya swala kwa kuacha nguzo au masharti. Na hii nayo inatudhihirishia kwamba ni muhimu watu kujua elimu ya swala, kwa sababu ukiwa una swali haujui nguzo za swala, haujui masharti ya swala, kwa maana wewe utakuwa unaswali kwa kupuuza, hautoswali kama vile ambavyo Allah anataka tuswali. Kwa hiyo hii ni kauli ya pili ambayo Ibn Kathir Ametuambia katika kushereheshea aya ya Allah inayosema alladhina hum an salatihim sahun. Vile vile akasema wa imma sahuna anil khushu'i fiha, na imma ikawa wanapuuza swala watu wanaghafilika nazo kutokana na ile khushui yake, watadabburi limaaniha, na kuzingatia maana zake, maana za swala. Ikawa mtu anaswali lakini anaepusha swala yake kutokana na khushu, anaswali lakini hana unyenyekevu katika swala yake. Huyu naye ni katika jumla ya ambao wenye kughafilika na swala. Au ikawa mtu anaswali lakini azingatii chochote katika maana za ile swala ambayo anaiswali. Huyu vile vile Ibn Kathir anasema tutamuingiza katika jumla ya hawa ambao Allah amesema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kutokana na swala zao wanazipuuza. Kwa hiyo ni jukumu letu tuwe makini na hizi swala tunazoziswali, kwa sababu itakuwa ni mtihani kwa upande wetu ikiwa tunaswali kwa kufata haya ambayo tunayokataza tusiyafuate, itakuwa ni mtihani na tutakuja kujuta kwa kweli. Swala ndiyo mama wa matendo kama tulivyosema, tunatakiwa tuangalie kwa umakini swala zetu ili mradi zije kutuokoa. Kinyume na hapo tutakuwa ni katika miongoni mwa wenye kupata hasara. Vile vile kuna bwana mmoja anaitwa Atau ibn Dinar. Atau ibn Dinar, tunaambiwa kwamba huyu ni kana ahadu ruwati alhadithi nabawi min atabiina. Huyu bwana alikuwa ni mmoja katika wapokezi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale atabiina. Wale atabiina kama tunavyofahamu ni wale ambao wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio wale ambao waliomdiriki Mtume na kumwamini wakawa wanasuhubikiana naye katika mambo mbalimbali, hao ndio masahaba. Lakini atabiina ni waliokuja baada ya kuondoka masahaba radhiallahu anhu. Sasa huyu bwana huyu Atau ibn Dinar anasema kwamba katika miongoni mwa maneno yake aliyoyazungumza kuelezea hii aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anayosema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kutokana na swala zao ni wenye kuzipuuza na kughafilika nazo, ambao Allah amesema ni adhabu kali juu yao. Akasema alhamdulillahi alladhi qala alladhina hum an salatihim sahun, namshukuru Allah ambaye amesema alladhina hum an salatihim sahun. Haya ndio maneno ambayo aliyazungumza. Walam yaqul alladhina hum fi salatihim sahun, akusema Allah subhanahu wa ta'ala alladhina hum fi salatihim sahun, lakini alisema Allah subhanahu wa ta'ala alladhina hum an salatihim sahun. Kwa kuzungumza haya maneno Allah baada ya kuweka fi akaweka an, ndio huyu bwana anaitwa Atau ibn Dinar akasema namshukuru sana Allah kwa kusema maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hii aya inayosema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kuepukana na swala zao ni wenye kupuuza, kwa maana hii an ya mujawaza ni ya kutoka nje ya swala. Wale ambao wakiwa wametoka nje ya swala zao wanakuwa ni wenye kupuuza, kwa maana kama tulivyosema, mtu anaswali nje ya wakati, azingatii wakati, au wakati wa swala umeingia wa mwanzo mwanzo ule, ikawa yeye ni mwenye kupuuza, hana mpango wa kuiharakia swala kwa wakati wake wa mwanzo, ikawa yeye ada yake ni kuchelewesha swala na kwenda kuswali nje au mwisho kabisa wa kuondoka swala. Sasa huyu ndio ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkusudia, ndio maana akasema an salatihi, kwa maana kuepukana na swala. Allah lau kama angesema fi salatihim sahun, kwa maana mpaka mimi na wewe pengine tungeingia katika aya hii, kwa sababu fi na kusudia ni ule undani. Sasa Allah angesema alladhina hum fi salatihim sahun, wale ambao ndani ya swala zao ni wenye kughafilika na kupuuzia swala, Maana yake ni kwamba sisi kwa kweli tunaswali, lakini kughafilika katika swala ni mambo ambayo yanatokea sana. Tunaweza ukaswali ukapitiwa kidogo ukaghafilika, pengine ikakupelekea mpaka ukasahau kama ulikuwa unasoma alhamdu ukaleta tahiyatu sehemu ya alhamdu. Ni mambo ambayo yanatokea sana, watu tunaghafilika katika mambo kama haya, au upo katika tahiyatu au katika sujudu unashangaa tu unasoma alhamdu. Ni mambo ambayo yanatokea, tunaghafilika sana na mambo haya. Sasa lau kama Mungu angesema alladhina hum fi salatihim sahun, wale ambao ndani ya swala zao wanapuuza, kwa maana mpaka mimi na wewe tunaoswali tukiwa ndani ya swala tukaghafilika kidogo, maana tungeingia katika hii aya hii onyo ingetuhusu kama tungekuwa Allah angesema maneno haya alladhina hum fi salatihim sahun. Sasa ndio maana huyu miongoni mwa tabiina shekhe wakatuambia kwamba alhamdulillahi alladhi qala alladhina hum an salatihim sahun wa lam yaqul alladhina hum fi salatihim sahun. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amesema alladhina hum an salatihim sahun, akusema alladhina fi salatihim sahun. Na ukiangalia unapata jawabu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana juu yetu. Yaani Allah anatupenda na anatuhurumia sana sisi waja wake. Kwa kuangalia hili tamko ni wazi, au kwa kuangalia maneno ya huyu mwanawazuoni ni wazi ya kutuonyesha kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda mno, kwa sababu anajua udhaifu wetu. Sisi wanadamu ni madhaifu, ni madhaifu tena ni madhaifu sana. Ye mwenyewe Allah anasema katika Qur'ani, wa khuliqal insanu dhaifa, na tumemuumba mwanadamu hali yake yeye ni dhaifu. Sisi ni madhaifu, na we mwenyewe tu ushahidi unao. Angalia kipindi ambapo Allah anataka kukuleta duniani, kitu ambacho kilichokusababisha wewe uje nacho duniani ni kitu ambacho ni kidhaifu sana. Lau kama kitatupwa katika ardhi, dakika mbili kimeayuka. Ni tonye la manii ambayo ni dhaifu, ndio ambacho tumeumbwa nacho sisi wanadamu, ili kuonesha udhaifu wetu. Ndio maana Allah kwa kutuhurumia akasema wale ambao huepukana na swala zao wanapuuza, kwa maana wakiwa nje ya swala zao, basi kuziendea zile swala wanakuwa ni wazito, wanakuwa ni wavivu. Kwa hiyo tuwe makini na hizi swala zetu, tuzichunge wakati vizuri, tuswali hali ya kuwa ni wenye kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hapo itakuwa ni maangamivu juu yetu. Vile vile baadhi ya masahaba radhiallahu anhum katika kuifasiri aya hii ambayo Allah anasema alladhina hum an salatihim sahun, wapo ambao waliosema kusema kwamba sahin anha la yubali salla am lam yusalli, sahin anha la yubali salla am lam yusalli. Huyu alionadiwa kwamba ana adhabu kali kwa Allah subhana ni yule ambaye mwenye kupuuza swala, hajali ikiwa ameswali au hakuswali. Na hii tunaona watu wengi sana wanachukulia jambo la swala ni jambo la kawaida. Mtu akiswali anaona ni kawaida, asiposwali yani kwake yeye anaona ni kitu cha kawaida, yani hazingatii kwamba hii swala nimeiacha, lakini ninaweza kumjibu nini Allah kwa hili jambo aliloniamrisha nilifanye mimi nikalipuuza. Mtu anaona ni jambo la kawaida. Sasa atakayepuuza swala ikawa yeye aswali wala hajali, akiswali yeye hajali, yani anachukulia swala ni jambo la mazoea, ni jambo ambalo amelikuta analifanya, basi analiendeleza kwa kuwakuta wazazi wake au kukuta Waislamu wanafanya, na yeye akawa anaendelea kufanya kwa mazoea, basi mtu huyu ataingia katika maangamivu. Na hii hali ambayo Allah ameitangaza kwa watu watakaokuwa ni wenye kuswali wana adhabu kali, yeye naye atahusika, kwa sababu anaswali lakini hana mazingatio wala hajali. Akiswali hajali, akiacha hajali. Abu Qatada radhiallahu anhu akasema maneno haya. Vile vile wakasema baadhi yao kuhusiana na hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba la yarjuna laha thawaban in sallau wala yakhafuna iqaban in taraku.
Ni wale ambao la yarjuna laha thawaban in sallau, hawatarajii thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa wataswali. Mtu anaswali lakini hatarajii thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivyo hivyo kuswali kwa mazoea. Mtu anaswali kwa kuwa ndio ashazoea kuswali, lakini hajui kwamba kile kitendo anachokifanya inabidi aswali hali ya kuwa ni mwenye kutaraji thawabu kutoka kwa Allah. Sasa ikiwa mtu anaswali lakini hatarajii malipo kwamba mimi naswali Allah atanilipa kwa swala yangu, mtu huyu naye ataingia katika jumla ya wale ambao wenye kughafilika na swala zao, na ataingia katika jumla ya hii aya ambayo Allah anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Vile vile baadhi yao wakasema ghafiluna anha wayatanahawna, wale ambao wanaoghafilika wameandaliwa adhabu kali na Allah ni wenye kughafilika na swala, na vile vile ni wenye kuzembea kutokana na hizo swala zao. Mtu anaswali lakini ni mwenye kughafilika na swala yake, haizingatii, anazembea katika swala yake, basi afahamu kwamba na yeye vile vile atahusika katika haya makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi yao wakasema alladhina in sallaha huwa alladhi in sallaha, huyo ambaye amenadiwa adhabu kali na Allah ni yule ambaye ikiwa ataswali sallaha riyaan, hanaswali kwa kufanya maonyesho kwa watu. Mtu anaswali lakini kazi yake yeye ni kufanya ria, ili watu wamuone kwamba na yeye anaswali. Alikuwa aswali lakini sasa hivi anaswali. Aswali kwa ikhlasi, aswali kwa ajili ya Mungu, aswali kwa ajili ya kutafuta malipo ya Mungu. Yeye anaswali riaan ili watu wamuone. Huyu naye anaingia katika jumla ya wale ambao Allah subhana amewaandalia adhabu kali au amewatangazia adhabu kali na onyo juu yake. Akasema baadhi yao katika kuifasiri aya, wa infatathu lam yandam, na ikiwa swala itampita mtu huyo wala hajuti, anaona ni jambo la kawaida, anachukulia mazoea. Mtu hajaswali saa 7, hana sababu ya kuacha kuswali, imempita swala, basi haoni kwamba hii swala nimeiacha, kwa nini nisijutie kwa kuacha kwangu swala? Yaani ana athari ndani ya moyo wake kwa kuacha kwake swala, hajuti, imempita swala ni jambo la kawaida, moyo wake umekufa, moyo umeingia sumu. Huu naye anahesabika ni katika jumla ambao ametangaziwa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kwa kauli nyingine wakasema hii yote ni kuonesha kwamba kupuuza swala ni jambo ambalo hatutakiwi kulifanya. Tunatakiwa tuwe makini na swala zetu, kwa sababu swala ndiyo mama, swala ndiyo nguzo katika nguzo zote za faradhi. Swala ndiyo kitu cha kwanza ambacho kitakachozingatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Sasa baadhi yao wakasema la yusallunaha limawaqitiha, ni wale ambao hawaswali hizo swala kwenye nyakati zake. Mtu anaswali lakini haswali ndani ya nyakati zake, kama tulivyosema, swala imeingia wakati wake, mtu anaswali nje au mwishoni kabisa, swala inaondoka, yeye ndo anakuja msikitini kuswali. Huyu itakuwa anamfanyia istihza Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanyia mashala Allah, na ajue kwamba mtu huyu ametangaziwa au amenadiwa adhabu kali juu yake. Kwa hiyo ikiwa tutaswali, tuhakikishe kwamba tunaswali ndani ya nyakati zake. Hizo swala hizo tunazifanya ndani ya nyakati zake, ili tuweze kuepukana na makemeo haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukemea nayo. Wakasema wala yutimuna ruku'aha wala sujudaha, na wala ikiwa wanaswali hawatimizi rukuu zake wala sijida zake. Yani mtu anaswali tu ili mradi, anaswali hatimizi rukuu wala hatimizi sujudu, huyu naye atakuwa ni katika jumla ya hawa walionadiwa swala na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ikiwa mtu anaswali kwa haraka haraka au anaswali anapeleka swala mwendo kasi, kwa maana huyu hatimizi rukuu wala sujuda, anaswali ili awai jambo fulani, huyu Anamfanyia maskhara Allah na anapuuza swala yake. Kwa hiyo tuswali hali ya kuwa ni mwenye kutimiza rukuu zake na sijida za swala, ili tuweze kutoka katika haya makemeo na ili hizi swala zetu ziweze kutuokoa siku ya Kiyama, kwa sababu kama swala inaonekana ina pancha alafu huna matendo yoyote uliyoyafanya ya kheri, maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupata hasara, kwa sababu hakuna tendo lako litakalokubaliwa ikiwa swala hakuna ndani yake. Kwa hiyo tuswalini hali ya kuwa ni wenye kutimiza rukuu za swala na sijida za swala. Tusiswali kwa pupa. Hata kama ulikuwa una mambo yako unayawahi, ukiingia katika swala basi kuwa na adabu na swala, kwa sababu swala jamani ni kitu muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaondoka katika huu ulimwengu, anaacha usia jamani, swala swala, kuona kwamba swala ndio kitu kitakachomuokoa mwanadamu. Hakuacha usia watu wajenge majumba, hakuacha usia watu watafute mali. Haya ni mambo tu katika mapambo ya kidunia, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Qur'ani, watoto, mali, vyote hukumu yake ni moja. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, hivi vyote vimekusanywa katika hukumu moja. Mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Msije mkahadaika eti kwa sababu mimi na watoto, mimi na mali. Mtoto hatakusaidia siku ya Kiyama. Utakapoingia katika maangamivu, mtoto naye atakuwa na yake ya kujitetea kwa Allah, zaidi ya kwamba huyo mtoto kama hukumlea vizuri atakuwa ni mwenye kukushtaki kwa Allah. Kwa maana yake usijidanganye kuona una watoto una mali, kuona kwamba ni kitu ambacho kitakufaa. Hakitokufaa kwa chochote. Siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto waliowatafuta duniani, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah hali ya kuwa moyo wake umesalimika kwake. Huyu ndio ambaye atakayepata manufaa baada ya kuondoka. Sasa huwezi kuwa mwenye kusalimika wewe kama swala yako ina viraka. Kwa hiyo tuwe makini na hizi swala zetu, tuzitimizeni hizi swala kwa utulivu. Biashara nini, ukiingia kwenye swala basi jitahidi kuwa na khushuu katika swala yako, jitahidi uwe na unyenyekevu katika swala yako, kwa sababu kama ukufanya khushuu, ukufanya unyenyekevu katika swala yako, kuna asilimia 99 za kufeli. Na baada ya kuondoka duniani, Allah subhanahu wa ta'ala hatakukuangalia kwa huruma yake kwa kupoteza kwako ibada ya swala. Kwa tuswali hali ya kuwa ni wenye kutimiza rukuu za swala, na vile vile tuswali hali ya kuwa ni wenye kutimiza sijida zake kwa umakini na unyenyekevu unaotakiwa tukiwa ndani ya swala zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa msikitini. Baada ya kukaa akaingia Arabi, bedui mmoja. Arabi ni mabedui wale watu Waarabu wa mashambani wale ambao walikuwa hawajui elimu yao. Aliingia msikitini. Baada ya kuingia msikitini akamtolea salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hapo akaenda pembezoni, akaenda kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa yupo katika fi nahiyatil masjid, alikuwa katika pembe, katika miongoni mwa pembe za msikiti amekaa anafanya yake kama ilivyokuwa ada mtu ukiwa ndani ya msikiti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotolewa salamu na yule bwana, yule bwana akaitikia salamu ya Mtume. Baada ya kuitikia, yule bwana akaenda pembeni akawa anaswali. Na tunaambiwa kwamba haikuwa ni swala ya faradhi. Angalia umuhimu wa swala, haikuwa swala ya faradhi, ilikuwa ni swala ya sunna. Tena tunaambiwa kwamba ilikuwa ni tahiyatu masjidi. Aliingia akaenda kuswali tahiyatu masjid baada ya kumtolea Mtume salamu. Alipomaliza kutoa salamu akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu. Mtume akamuitikia, akamwambiaje? Irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea tena ukaswali, wewe bado haujaswali. Akamrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu bwana aliyeswali. Yule bwana akarejea tena mara ya pili kwa ajili ya kuifanya vizuri ibada yake. Hakujua nini anachokosea katika ibada. Akarejea akakaa pembeni akawa anaswali. Alipomaliza kuswali akamrejea tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtolea salamu Mtume, Mtume akamrejeshea salamu. Kisha baada ya kumtolea salamu akamrejeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjibu akamwambia yule bwana, Irji faswali fa innaka lam tusalli, akamwambia kwa mara nyingine, rejea tena ukaswali, hakika wewe bado haujaswali. Akamrejesha mara ya pili, ilikuwa ni sunna hii. Akarejea tena mara ya pili bwana kwa ajili ya kuswali. Aliposwali mara ya kwanza na mara ya pili na hiyo mara ya tatu ni vile vile, hakuna tofauti, hakuna farku. Baada ya kurejea tena, Mtume akamwambia rudi kaswali, bado haujaswali. Yule bwana sasa akaona nishachemka, zaidi ya mara tatu narejeshwa, hakuna ninachokijua nakosea katika swala yangu. Baada ya kumwambia kwamba Mtume rejea kaswali mara ya tatu, yule bwana akamwambia kwa kweli Mtume swalla salama, yani hapa nilipofikia ndio ukomo wa swala yangu, kwa maana siwezi tena kuifanya vizuri swala yangu. Mtume swalla salama akamfundisha kaifia ya swala, namna ya swala, kwamba inatakiwa ukiwa hapa ufanye hivi, ukiwa hapa ufanye hivi. Akamfundisha mengi, lakini katika mafunzo makubwa tunayoyapata katika hii swala hii aliyofundishwa huyu bwana, kwamba kila stage unayopita inatakiwa upate tumaanina ndani yake, upate utulivu ndani ya hiyo nguzo unayoivaa, ikiwemo rukuu, sijida, baina sajidatain zote. Kwa ufupi kwamba sala yote unayoiswali jitahidi uwe na khushu, uwe na utulivu katika swala yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa tutaswali kwa pupa, tuna asilimia takriban 100 au 99 ya kufeli katika swala zetu, kwa sababu ingekuwa ina umuhimu sana Mtume swalla salama asingemrejesha huyu bwana arejee zaidi ya mara tatu, na hii ilikuwa ni sunna, haikuwa na umuhimu wa kumrejesha zaidi ya mara tatu akairejee upya, kwa sababu ni sunna. Hata akiiacha hakuna chochote anachoathirika nacho, hapati thawabu wala dhambi zaidi, kwamba akiipatia vizuri atapata thawabu. Lakini Mtume kwa kuonesha umuhimu wa kwamba hakuna swala yoyote inayoswaliwa kwa ujanja ujanja, akamwambia rejea zaidi ya mara tatu kaswali. Sasa ikiwa hii ni swala ya sunna, huyu bwana karejeshwa zaidi ya mara tatu, vipi swala zetu tunaswali hali ya kuwa hatuzingatii yale yanayotakiwa katika swala? Hatuswali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Watu wanaswali kwa kuwa wana mazoea ya swala, hawaswali kama Mtume ambavyo ameamrisha. Utakuwa katika fungu gani? Kwa hiyo ni mtihani juu ya mtihani. Ibada ya swala tuione kwamba ni jambo muhimu, na tufanye ibada ya swala kwa kutaraji radhi za Allah na kufanya kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha na kutuelekeza. Kumalizia na kisa cha Isra na Mi'raji, kipindi ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotolewa Maka kupelekwa Palestina, baada ya kutolewa Palestina akapandishwa juu kwa ajili ya kufata swala, kwa maana ilikuwa mama ya aliyoyafuata juu ni swala, ndio jambo kubwa alilolifuata nini katika safari yake ya Mi'raji. Sasa tunaambiwa kwamba wakati alipokuwa Mtume swalla salama anaenda katika safari yake ile ya Mi'raj ya kwenda mbinguni, na safari imethibiti, usitie shaka Muislamu, safari imethibiti na imethibiti katika Suratun Najmi. Suratun Najmi Allah anaelezea kisa kizima cha hii safari ya Mi'raj. Kwa hiyo hakuna mashaka juu ya hii safari yake Mtume swalla salama aliyoenda mbinguni. Sasa baada ya kuwa anaenda mbinguni, kuna mengi aliyokutana nayo katika hii safari yake ya Miraj, lakini miongoni mwa mambo aliyoyaona tunasimuliwa kwamba thumma ata ala qaumin, kisha Bwana Mtume swalla sallam wakati anaenda mbinguni kwa ajili ya kukutana na matukufu ya Allah, ikiwemo kwenda kuchukua swala. Thumma ata ala qaumin, tunaambiwa kwamba kisha akapita kwa watu, kwa maana akawaendea watu, watu ambao turudhahu ruusu, vinapondwa vichwa vyao, vichwa vyao vinapondwa. Alipita akaona aksheni hiyo Mtume sala sallam. Kullama rudhikhat adat kama kanat, tunasimuliwa kwamba kullama rudhikhat adat kama kanat, kila vile vichwa vilivyokuwa vikipondwa vinarejeshwa kama vilivyokuwa mwanzo. Kwa maana vichwa vya watu alivikuta vinapondwa vinakuwa kabisa vimesagika. Baada ya kuwa vimesagika na kupondwa, vinarejeshwa na kuwa kama vilivyokuwa mwanzo, kisha vinapondwa tena. Kwa maana hii ndiyo adhabu Ambayo wanayopatiwa hawa watu waliowakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapoenda katika safari yake ya Miraj. Sasa baada ya kuona tukio kama hili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amuulize mwalimu wake ambaye ni Jibril alayhi salatu wasalam, man haulai ya Jibril, ewe Jibril, hawa tunaowaona hawa ambao wanapondwa vichwa vyao, kila vinapopondwa vinarudishwa kama vilivyokuwa mwanzo, ni wakina nani? Ni wakina nani hawa? Jibril alayhi salatu wasalam akamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haulai alladhina tatathaqala ruusuhum ani salati maktuba, hawa wanaopondwa vichwa vyao hawa wanapopondwa vinarudishwa kama vilivyokuwa na wanapondwa tena, kwa maana ndio adhabu ya milele inayowakuta ni wale ambao vinakuwa vizito vichwa vyao kuepukana na swala ya faradhi, kwa maana wao swala ya faradhi hawaitilii umuhimu, wanaona ni jambo la kawaida, ni ada tu kwamba tunaona watu wanaswali, wanainama, wanainuka. Wengine inafikia kipindi mpaka wanasema kwamba swala sijui za mashehe, sijui swala sijui za watu fulani, sisi tuache tule ujana, ni mambo ya kijahili, maneno ya kijahili ambayo hayana maana yoyote. Sasa hii ndiyo sababu ya kuwaona hawa watu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wanapondwa vichwa vyao, na kila vinapopondwa vile vichwa vinarejeshwa kama vilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada ya swala tano ni ibada adhimu, ni ibada ambayo tunatakiwa tuipe kipaumbele, tena tunatakiwa tujitahidi, sio sisi tu, tujitahidi hata wale ambao tunaoishi nao wajitahidi kusimamisha ibada ya swala tano, kwa sababu ndio uongofu wa mwanadamu. Ikiwa hukujitahidi kuwaamrisha ndugu zako, familia yako unayoishi nayo, basi fahamu kwamba haitoweza kukuacha salama mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Allah ndani ya Qur'ani kwa kumwambia wa'mur ahlaka biswala, waamrishe watu wako kuswali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa amri na Allah awaamrishe watu wake anaokaa nao, ahli yake, wake zake, watoto zake, wasimamishe ibada ya swala. Wastabir alayhi, kwa maana akaambiwa na vile vile waamrishwe wafanye subira juu ya hiyo swala, kwa sababu swala kama hauna subira maana yake ni kwamba itakuchemka, na ikikuchemka basi fahamu kwamba utakuwa ni mwenye kujuta na kupata hasara baada ya kuondoka katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo tusiwaachie familia zetu haziswali tukaridhika tu, wanatupikia, tunakula, tunashiba, hatuwapi dawa. Inabidi tujitahidi, tusikate tamaa, ili mradi hata Allah akituuliza tuwe na sababu ya kumjibu. Isiwe kwamba unaulizwa kwa nini mkeo hakuswali, kwa nini mtoto wako hakuswali, hauna majibu ya kumjibu Allah, itakuwa ni hasara na hautoweza kuingia peponi kwa sababu ya hizo swala zako, kwa sababu una haki za watu huku nyuma huku wanakufuata, ikiwemo watoto na wake. Una wake wanne, watatu, wawili, mmoja. Basi jitahidi kuwaamrisha wajitahidi kusimamisha swala, kwa sababu kama hawakusimamisha hawatakuacha salama. Imefika fursa ya kuingia peponi, unataka kuingia peponi, unazuiwa kwa sababu ya mtoto wako amekutangazia vita kwa Allah, mkeo kakutangazia vita kwa Allah juu ya kuzalau na kupuuzia jambo la kuwalingania juu ya kusimamisha ibada ya swala. Kwa tujitahidini kusimamisha swala na tujitahidini kuwaamrisha ahali zetu wasimamishe swala ili tupate kupata uongofu mbele ya Allah. Kinyume na hapo hatutoweza kupata uongofu wa aina yoyote. Kwa hiyo tumuombeni Allah atujalie ni wenye kudumisha ibada ya swala, na vile vile tumuombeni Allah atujalie mimma yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, katika miongoni mwa watu wanaosikiliza maneno na kufuata yale ambayo yana kheri ndani yake. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا